Kwangu huwezi rudi tena, sana sana nitakufuru Maulana kwa nia kukosea. Mahabuba, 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 mahabuba.
Mpaka tuone mtoto hapa. Huu unapewa hela kabla ya kumaliza kazi. Kama hutaki chukua maiti yako ondoka nayo. Kwa nini tunambembeleza bembeleza? Tunabembeleza mtoto muda wote. Sisi yeye anakaa nani?
Umebaki dakika za mwisho.
Sasa yeye nani bwana?
Nani si mganga? Yeye si mganga yule. Nani kitu gani? Wewe mbona unashindwa kujielewa wewe? Yule tulimtafuta nani si mwanao wewe? Au hamtaki mwanao?
Mwanangu yule.
Unajua kuna wakati pia nakufananisha wewe na Desemba eh.
Ndio yule bwana. Christmas.
Eh. Bwana kuchukua wewe?
Ni mimi.
Ba wewe Father Christmas.
Ni mimi yule.
Twende bwana, acha ujue.
Baba zangu wale nawaamini. Yaani muda mfupi tu watampata na watamleta hapa.
Sawa sawa.
Hili jambo linaniumiza kichwa.
Ya, na ndio maana mimi kama serikali niko pamoja na nyinyi.
Habari ya muda jamaa.
Ah, salama.
Zamida.
Salama vipi ba mdogo?
Ah, safi lakini sio safi pia. Mimi labda niseme tu muda mwingine sambovu na usema ukweli.
Kwa nini?
Sawa sawa.
Na Waswahili wanakuambia bora wali nyama kuliko wali mwengu.
Walimwengu. Sio, umenielewa?
Naomba mtupe majibu sahihi ipo vipi?
Setu vikaja. Ae, omikisi aduhu. Samani jamani, nikajua niko mchore mwana rumango jamani. Kwa lugha nyepesi, bwana yule hayupo.
Yaani kiufupi sisi tumefika mpaka pale. Tumemkuta ndugu yake sijui anamuita kitunguu sijui binzari. Yule ametuthibitishia akasema bwana yule ametoka ana siku ya pili hajaonekana pale nyumbani wala mtaani.
Siku mbili.
Yaani subiri kwanza. Yaani kasafiri katoka nje ya mji huu au imekuwaje?
Haijulikani kaenda wapi.
Haijulikani kabisa, yani 2 weeks.
Sio 2 weeks.
Hayupo.
Siku mbili.
Sasa mwenyekiti, nazidi kupata taswira ya kile ambacho nilikuwa nakiona tangu mwanzo.
Sikiliza. Kwenye hili serikali inaingiza mkono wake. Niachieni mimi.
Na hapa mimi naomba kitu kimoja tu, tusipoteze muda.
Ndio.
Twende tu tuungane na wenzetu kule.
Sawa.
Alafu tuangalie mwisho wake ni upi.
Kwa hiyo tubalance muda.
Sawa, lakini mwenyekiti, naomba kitu kimoja. Mimi pia ni mzazi na uchungu kama alivyokuwa yeye baba mtu, ila mimi siongei.
Ndio, ndio, ndio.
Naomba mimi sitaki kuongea kule. Nitagombana na shemeji yangu na kuachia majukumu hayo.
Ndio maana nikasema kwenye hili serikali inatia mkono wangu.
Sasa kabla mjaondoka na sisi tuna ombi letu. Umeona eh? Matumbo jamani yanatuma meseji kiukweli. Umeona? Kwa mimi naupenda lugha nasema nzala ntela kubinya. Jamani tumboni hamna kitu. Tufanyeni mpango
Tulimalize kwanza hili. Tulimalize kwanza hili.
Twende na chini
Tulimalize hili.
Hem, twende hivi.
Zungumzie mambo ya pombe unazungumzia kula.
Kula. Umesemaje?
Jamani wazee zangu, kuna jambo moja ambalo lipo hapa. Bwana Samofi, unanisikia?
Nakusikia.
Kiongozi, unanisikia? Nimeambiwa kwamba nyinyi ndio mmemleta mganga. Lakini mganga hamjamleta nyinyi, kamleta yule kijana anaitwa nani? Omikisi.
Omikisi.
Si ndio?
Ndio nafahamu.
Lakini toka tukio limeanza tunavyohangaika, yule kijana simuoni. Hivi unaweza kuniambia yuko wapi Omikisi?
Katoka kuna sehemu kaenda yule.
Kaenda wapi?
Mimi aliniaga tu akasema oh ana kazi zake. Aenda kuzifanya nikamwona nimruhusu.
Mpaka napewa cheo cha wenyekiti, maana yake kwamba nimepimwa vipimo vyote na serikali. Kuna kitu kinaendelea hapa. Liangalia hilo mheshimiwa.
Sasa kama mimi mnanichanganya. Huyu mganga sasa kashafikia pazuri huyu.
Ndio.
Si umeelewa? Kashafikia pazuri, mwili uko ndani hapo. Na amesemaje?
Amesema saa 7 usiku, acha kuniparata parata basi. Amesema saa 7 usiku kuna dawa anafanya anamfufua, na sisi tumemwona mwili. Yaani mwili upo.
Aliyemleta mganga nani?
Omikisi.
Wasikize vijana wangu.
Sikiliza.
Sikiliza, sikiliza, tulieni.
Shemeji, sikiliza. Sisi tumeshajadili na mwenyekiti. Na tumejiridhisha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Omikisi ndio mtu amemleta mganga.
Sawa sawa.
Ndio.
Na Omikisi na siku ya pili hatujamuona. Kwa nahisi kuna sababu hapa. Sasa shida ni nini tunabishana? Kuna simu siku hizi.
Huyu sikashasema Omikisi kapata safari.
Tumpige shemeji, naomba tumpigie simu mwenye huyo Omikisi tujue yuko wapi.
Tunabishana kitu gani?
Kwani jamani mwanangu, mbona kila swala lake likifika pazuri panaanza mgogoro?
Mheshimiwa, Mpaka napewa wenyekiti, maana yake nimepewa vyeo na serikali. Kuna kitu kinaendelea.
Na mimi mpaka napewa utajiri, nimepewa uongozi na serikali, kila kitu mnachotaka kukifanya nakijua. Mwanangu kafikia pazuri. Mheshimiwa, unijui sikujui.
Unijui Eneo langu.
Unijui sikujui pia.
Eneo ni langu.
Mimi Changanya.
Eneo ni langu hili.
Hapa mimi nachanganyikiwa. Sababu hapa pana fitna kufanyika, mwanangu atoroke.
Mzee, wazee wangu Wewe mzee.
Wanataka wakamfunue mwanangu.
Wazee.
Mwanangu Mwanangu afunuliwi.
Wewe.
Mzee,
Akiendelea kuongea mzee anayayuka ndani kwa fukuze hao.
Tulia tulia.
Wazee wangu, naomba mnisikie. Sio bwana. Mimi mwenyewe nina uchungu sana kama nyinyi.
Sawa sawa.
Lakini kitu ambacho kipo, kuna vitu ambavyo vinaendelea hapa haviko sawa. Umeelewa sijui. Kwa hiyo tulieni, tufanye tulichokijadili sisi wanne hapa. Muone matokeo yake ni yapi.
Nataka kuonyesha kwa serikali na mkono mrefu kwenye matukio kama haya. Hiyo ifundishe.
Sasa sikia. Mimi bwana na wazo moja. Haya, pigeni.
Piga simu.
Namba yake hii hapa.
Unajua serikali ya Mama Samia wewe? Unaijua vizuri?
Unajua mimi mwenyewe nipo
Ndio utaiona leo sasa.
Tulie, namba yake sasa Tulia, nakujua.
Na hapa ipo.
Ipo wapi bwana hicho yako na wewe? Wewe unapinga jinga wewe. Ipo wapi? Unaona nini hapo kiunoni?
Shambona
inaita.
Sasa mbona itia ndani?
Hebu huku. Hebu.
Wewe usiingie huku.
Ndani.
Inaita ndani. Nenda.
Sema inaita Wewe huku utaijua serikali.
Nenda ndani huku.
Oya, simu inaita. Simu inaita ndani.
Mtulize.
Simu inaita ndani. Achia tu. Oya, mshike. Simu inaita ndani. Mfunge na karatasi.
Yaani wewe una bahati bastola yangu iko chaji. Vizuri. Huyu.
Mofi! Mofimba!
Wewe.
Mimi namfunua bwana.
Ufunue, sisi tuko naye, ufunue.
Huyu mtoto msimruhusu hapa, namfunua, mnaogopa lakini namfunua kunaogopa.
Funue, tuko naye hapa ondoke.
Ai, mama ai. Anikamata ai bana ai. Ah. Shubate. Rasta, mwanangu alafu wa kiume. Mwanangu kamfufua alafu ni mwanaume. Kamfufua na rasta. Oya. Kumbe mlikuwa mnatuchezesha. Oe ng'ombe hunijui.
Ngoja
Oya, oya njoni, inuka. Nje twende. Nyanyuka. Nyanyuka twende nje.
Sema
Chini.
Tulia. Usifanye chochote shemeji na kuomba. Tulia. Mwenyekiti tulia. Nilisema mtaijua serikali ya Mama Samia mkono wake ulikuwa mrefu. Na wana bahati basi wangu iko chaji. Mngeua hao.
Kwa hiyo Omari, kwa kisi. Kwa hiyo ni yako ulikuwa unataka kunitapeli mimi.
Hapana, hapa kuna vitu vya kuwekana sawa.
Tapeli mimi na familia.
Kama watu wazima. Tulieni basi wazima. Nasema ukweli jamaa, nasema ukweli wote. Kwanza mimi sio msambaa baba, sina uganga wowote ule ndugu zangu, lakini naombeni kama dakika moja tu vinieleze ukweli wote, nitaeleza ukweli wote ndugu zangu. Msinipige mtaniua, mimi sina mtoto hata mmoja.